Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Wewe ni nani? Na umeleta humu kwa lengo gani? Na kama kuna kosa nimekufanyia, naomba uniambie nijue. Mbona ujibu? Nijibu basi nijue.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Kwa nini umenileta hapa? Na lengo lako kubwa ni lipi? Fanya unachohitaji kukifanya, ili mradi tu uweze kuniruhusu niondoke.
Hapa ni wapi? Naomba nikuulize, unaitwa nani?
Adela.
Na kwa nini nilipojaribu kuishika ipazia nikapigwa shoti?
Hata mimi nilipojaribu kushika mlango nilipigwa shoti kama wewe.
Okay, tunatokaje?
Sijui, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na wewe ni mtoto wa kiume. Tegemezi langu kubwa ni wewe.
Sawa, lakini inawezekana mtu aliyotuleta humu anatujua vizuri.
Sina hakika kwenye hilo.
Na endapo nitakapokuja kumfahamu au akashuka bila macho yangu, basi jela yangu kaburi lake.
Hayo ni matokeo tu. We kaka, nini jamani? Utakuja kuniua.
Nimebaini katika nyumba mlango uliokuwepo wazi ni huu mmoja tu, nani wa chooni peke yake. Sasa nataka tutumie mlango ule ule wa chooni ili sisi tuweze kutoka humu ndani.
Sawa, penye nia pana njia, na imani ukiweza kugundua hiyo njia utaweza kutoka sote humu ndani.
Msaidieni! Mama! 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 Msaidieni! Msaada! Msaada!
We nini?
Mfungulie nakufa.
Jaribu kufungua kwa ndani. We kaka, usipige kelele, kaa kimya, usipige kelele na kuomba, usipige kelele.
Mama!
We kaka. Usipige kelele. Hamna kitu hapo pembeni, uangalie mimi nikiweza kukusaidia kufungua mlango.
Hey, shoti!
Angalia, usipige kelele, lakini tafadhali nakuomba usipige kelele.
Hodi. Wenyewe humu ndani. Hodi. Za saa hizi.
Naomba unitoe.
Wewe ni mwenyeji wa nyumba hii?
Mwingine yuko chooni. Naomba unifungulie kwanza mimi niondoke. Kisha utaenda kumsaidia na yule.
Eh? Wewe vipi? Mimi nakuuliza ni mwenyeji wa nyumba hii, unaniuliza mwingine yuko chooni. Wewe dada vipi kwani? Kwani hapa mimi niko wapi? Eh? Na wewe analia huko nani? Vipi?
Dada, nakuomba usiende tafadhali.
Wewe achana na mimi.
Msaidieni! Msaada! Mama! Nakufa mimi! Mama! Msaada! Msaidieni! Nakufa! Msaidieni! Mama! Mama! Msaidieni!
Mbona huku nje hakuonyeshi kama kumefungwa? Hebu angalia huko huko ndani, labda kuna sehemu kumefungwa, ufungue utoke.
Haufunguki mlango.
Huko hamna mlango unaonyesha kama umefungwa.
Mlango haufunguki.
Wewe fungua bwana.
Mama, haufunguki. Msaidieni! Mama, msaidieni!
Kwani mimi hapa niko wapi?
Nilikwambia usiende, lakini ukanibishia.
Mimi nakuuliza kwani mimi niko wapi? Ananiambia kwamba nakubishia. Nakubishia nini tena jamani?
Hata mimi ni kama wewe. Naitwa Adela. Hapa ni kwenu? Huenda akawa mtoto mama mwenye nyumba hii. Atajua jinsi gani ya kututoa hapa.
We mtoto, katufungulia mlango tuondoke. Sinakwambia wewe, katufungulia mlango tuondoke.
Vipi?
Mlango umefunguka.
Wa wapi?
Wa kutoka ndani ya nyumba hii.
Una uhakika?
Ndio. Kwa macho yangu mawili nimeona mtoto mwenye nyumba amekuja hapa ameenda kufungulia mlango.
Mbona umefunga?
Upo wazi. Nilimwona binti kwa macho yangu mawili akiwa anafungua huu mlango, na mimi niliweza kupita kutoka nje.
Saa ngapi?
Sina hakika.
Haya, fungua.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Hapana. Mimi nimeona, wewe tenda ili tupate kutoka nje.
Nakumbuka nilifungua mlango huu nikapigwa shoti. Leo hii tena nifungue huu mlango? Hapana, fungua tu.
Upo wazi, fungua tutoke. Fungua dada.